Sasa twende katika eneo la Kericho ambapo mwanahabari Kipkoech Aaron yuko pale na pia wakazi na hata wako na mabango bado yameandikwa Ruto pale, wana yapi ya kusherehekea kuhusiana na ushindi wa Ruto kama rais mteule. Aaron.
Na Lofty, kwa sasa niko katika mji mdogo wa Litein inayopatikana katika kaunti ya Kericho, na huku jana pale ambapo tu William Ruto alitangazwa kuwa rais, kulikuwa na sherehe kila mitaa upande wa Kericho, Bomet na kusini mwa bonde la Ufa kijumla, kulikuwa na sherehe huku, na hapa nimezingirwa na baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao hadi kwa sasa bado wako na msisimko. Hapo awali tulikuwa tunazungumza, wako kwenye harakati za kusherehekea. Labda tu nisikie kutoka kwao wenyewe. Sasa uchaguzi umeisha, kuhesabu kura umeisha na mshindi ametangazwa, ni nini ambacho kitafuatwa sasa? Yeah? Sorry? Sorry. Ningependa nizungumze na baadhi ya wakazi ambao wamenizingira hapa. Anza niambie jina lako, unaitwa nani na unatarajia rais ambaye amechaguliwa William Ruto akufanyie nini kwa sasa?
So kwa majina naitwa Mutai Frederick. Mimi ni mtu wa biashara hapa Litein. Kitu ya maana zaidi sana wakati tumemaliza kupiga kura ni tunataka tu amani. So kitu yenye tunatarajia kwa rais wetu wa tano Mheshimiwa William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, tunataka atupatie amani kwa hii nchi yetu ya Kenya, na zaidi sana ni kusaidia watu wa biashara. Hebu angalia saa hii bei ya unga imerudi tena imeenda 200, na tena wakulima tunataka wasaidike kwa upande ya majani chai, kwa sababu sisi tunapanda mingi majani chai hapa Bureti, especially Kericho, na tunataka hiyo bei ya majani chai iende juu, iende hata 40 shilling per kilo, na wakulima watafurahia. Tukiwa hapa Litein tunasema tu ongera, ongera rais wetu wa tano Mheshimiwa Ruto. Asante sana.
Asante, tupate maoni kutoka mwingine. Niambie jina, unaitwa nani na pengine matarajio yako ni yapi? Unatarajia rais ambaye amechaguliwa afanye nini haswa?
Kwanza kabisa ninashukuru Mungu na majina yangu ninaitwa Chepkurui Tinga, naishi hapa Litein na ninafanya kazi ya mahindi. Kwanza kabisa tunashukuru Jehova kwa yale yote alitutendea, tunasema ni asante. Tunamwambia Mungu asante kwa sababu Chebukati ame announce results jana na tulifurahia sana. Kwanza ninaomba viongozi wa Kenya Kwanza tuungane pamoja, tuungane pamoja na tufanye kazi. Hii nchi yetu iende mbele, na hii nchi yetu watu wote washikane, na tunaomba wengine, tunaomba kabisa watuseme ati tuende kotini, tunakataa hiyo.
Sawa sawa, asante sana. Hebu tusikie maoni kutoka mama mwingine hapa. Songa tu, songa tu hapa nyuma kidogo ndio uonekane vizuri. Niambie jina, unaitwa nani na matarajio yako kwa rais ambaye amechaguliwa ni nini?
Kwa majina naitwa Caroline Chepkemoi Chepkwony. Nachukua nafasi hii kupongeza rais wetu the elect president, the fifth elect president William Samoei Ruto. Sisi tulikuwa tumengoja kwa wiki mzima na tulikuwa kwa makoti tukimwombea, na jana tulishukuru Jehova, Mungu alitusaidia. Tulikuwa na mbwembwe mbwembwe mbwembwe, tulifurahia, Mungu alitusaidia. Yenye tunamwambia sasa president elect atengeneze uchumi wa Kenya, atusaidie kabisa. Sisi tulikuwa tumeumia, vitu zilikuwa zimeenda juu, tunafurahia. Mungu awasaidie, Mungu amsaidie, tunaendelea kumwombea. Asante sana.
Asante sana kwa maoni yako. Niambie kuna sawa, nianza na jina, niambie jina, unaitwa nani na pengine unatarajia nini kutoka rais ambaye amechaguliwa?
Ya, nami pia naitwa Kansula Jones Mutai. Mimi nilikuwa mmoja ya wale waliania kiti ya Chemosot, lakini uzuri tulifanya kazi mzuri, na in summary nimesema ya kwamba William Samoei Ruto is the long lasting solution ya tabu yote hapa Kenya, hapa kwetu Kericho, Kericho and Bomet. Nasema William, ukuje utusaidie, ondoa machine ya kuchuna walileta hizo vitu, tumefutwa, vijana wako wengi hapa hawana kazi. Please come and assist us.
Asante Asante sana.
Asante sana, kongoi.
Hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka wakazi wa eneo hili. Kila mmoja anatamani atoe maoni akiwa kwenye hali ya kusherehekea matangazo ya ushindi wa naibu wa rais ambaye sasa ni rais mteule William Samoei Ruto. Kutoka kwangu hapa.
Mtazamaji.